Habari gani ndugu mtazamaji wa Nigaz TV mahali popote pale ulipo, ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya. Bwana, jina langu naitwa Fredrick, moja kwa moja kutoka hapa Nigaz TV na kipindi hewani ni Deep of Love. Hapa tunazungumza mengi sana ambayo yametokea kwenye mahusiano na tunajifunza na kuburudika na vitu mbali mbali. Nikwambie kwamba leo niko maeneo ya Mabibo hapa ambapo nakwenda kuuliza swali moja tu, nataka nifahamu vitu mbalimbali hapa Mabibo. Nataka niwaulize watu kwamba ikitokea kwenye pitapita zako huko barabarani alafu ukamwona mpenzi wako yupo na ex wake wanaongozana, ni kitu gani ambacho kitakuwa cha kwanza kukujia kwenye akili yako?
Cha kwanza naomba uniruhusu nicheke kwanza.
Itaniuma sana.
Nitapaniki.
Mimi nitamzingua tu.
Bila kusahau Nigaz TV tunadhaminiwa na Sima Fashion ambao hawa wako Kigamboni, wanakwambia kwamba wao ni wauzaji wa jeans lakini pia t-shirt, pasipo kusahau wale wadada ambao wanataka watokelezee kwa ajili ya mawigi, kusuka na mitindo mbalimbali ya nywele. Hawa Sima Fashion wapo Kigamboni. Unaweza ukawasiliana nao kupitia namba au information ambazo zinapita hapo chini kwenye screen yako. Mimi naitwa Frederick, lakini tupate break fupi. Mimi nataka nikuulize brother, kupitia kipindi hiki cha Deep of Love, ama sio? Ikitokea umemwona mpenzi wako anaongozana na ex wake, au sio? Upo kwenye mitikasi ya biashara kama hivi nini, afu unamwona mpenzi wako Mixer anaongozana na ex wake, yani mpenzi wake wa zamani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kitakujia akilini wewe ni kipi?
Kama mimi.
Wewe kama wewe.
Cha kwanza naomba uniruhusu nicheke kwanza.
Hebu cheka kidogo.
Bwana, unajua unyama ni mwingi Yaani huyo jamaa sijui nitamfanya nini yani huyo jamaa.
Sana.
Yaani anatembea na mke wangu. Yeah.
Wanaongozana barabarani, yani mitikasi kama hivyo, yani unaona mtoto mkali kama yule. Unaona mtoto mkali kama yule, afu ndo mpenzi wako, au sio? Alafu ndo jamaa sasa wa zamani ex wake anaongoza naye barabarani, mtoto ana shape kama nini? Sio, sijui kama unanisoma. Wewe jamaa utamfanya nini?
Huyo jamaa cha kwanza kabla yote huyo jamaa mimi nitamuuzia ujue. Alafu akibisha nitamwambia tumalizane hapa hapa barabarani.
Au sio?
Cha kwanza nataka nimzailishe, nimvue nguo zote yani, of course yani bila shaka avue nguo zote mbele yangu, mbele ya like ya watu.
Sasa unamalizana
Alafu cha pili atanilipa hasara zangu. Cha tatu nitamwachia akae naye.
Akae naye.
Yeah.
Hapo umeoa, si ndio?
Hapo nishaoa.
Au sio?
Yeah.
Sasa uone kama kufanya yote mwanangu utakuwa unamdhalilisha mwanaume mwenzako.
Alafu cha pili of course yani licha ya hivyo. Cha pili yani wanawake wenyewe wana tamaa, maisha sasa hivi hamna cha peke yako bro. Ukisema wewe cha peke yako utapata sana tabu brother, utanyanyaswa sana. Si tushatendwa mara kibao brother. Ipo hivyo yani unyama mwingi yani brother. Mimi nishatendwa, sitaki nikuhadisie, nitalia hapa hapa brother.
Ah, usilie mwanangu, usilie, usilie, usilie.
Nitalia hapa hapa. Unyama mwingi yani brother.
Kitu gani ambacho kikubwa kikukuta kwenye mahusiano mwanangu mpaka unasema oh sijui hakuna cha peke yako, kitu gani?
Yani hiyo brother, hiyo ni siri ya kambi. Hata mwanajeshi hatakiwi kutaja password za jeshini.
Au sio?
Hiyo ni siri ya kambi.
Au sio? Sasa unyama ni mwingi. Sasa mimi nataka umuimbie mpenzi wako nyimbo ambayo wewe yote unaifahamu, yani kimaba umfikishie ujumbe kupitia nyimbo.
Au sio? Mimi nitapenda kuimba nyimbo ya Mbosso na Diamond Platnumz, Mapenzi Yataniua.
Hebu imba sasa.
Mapenzi yataniua, bora nitafute pesa niweze jishaua. Mahaba yataniua, bora nitafute pesa niweze jishaua. Nikizipata ni mitungi mitungi mitungi
Niko na brother hapa ambaye ni mfanyabiashara wa hapa Mabibo. Natamani sasa tuendelee kumuuliza maswali kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Swali gani ambalo leo niko nalo? Bana brother, mambo vipi?
Safi kaka.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Nyama ni unyama.
Unyama unyama.
Kabisa. Issue zinasonga.
Mdogo mdogo tunakwenda maisha.
Sio? Bana, kama kuna mtu ndo kwanza nakuona leo natamani ya kufahamu kwa majina. Majina yako ni nani?
Majina yangu naitwa Juma Masudi.
Juma Juma Masudi.
Masudi.
Bana, ni unyama sana. Sasa mimi nataka nikuulize swali moja bwana brother, ama sio? Ikitokea upo kwenye mahusiano na mtu, au sio? Alafu ukamwona mpenzi wako anaongozana na ex wake, yani ule jamaa ambaye alikutambulisha kwamba yeye ni ex wake, au sio? Yeye wa zamani, wako barabarani wanaongozana. Ni kitu gani ambacho kitakuwa cha kwanza kabisa wewe kukujia kwenye akili yako?
Kwa muda huu Kwa muda huyo naangalia au kama labda nilichokuonyesha naye mimi au bado sijazaa naye au vipi?
Yaani ni mpenzi wako sasa hivi, na mmezaa naye au hujazaa naye, lakini sasa ndo anaongozana na yule aliyekutambulisha kuwa ni ex wake.
Ex wake. Kwa hapo kwangu mimi, hapo kwangu biashara inaisha hapo hapo.
Hapo hapo. Una tena time naye bila kumuuliza nini?
Sina tamu naye. Bila hapo basi biashara yangu imeshaisha hapo.
Ni mradi tu umewaona.
Atakaporudi nyumbani mwambie bwana, chukua vitu vyako, hata kama vyote vya kwangu vitakupendeza wewe chukua ondoka. Mimi nitaishi hivi, nitaanza upya maisha yangu.
Unafikiri ni kwa sababu gani unafikia hatua ya kumuondosha moja kwa moja pasipo hata kumuuliza, labda kumjaji, labda bwana kilitokea kipi pale?
Brother, roho ina cha kwanza itaniuma sana. Inauma. Yaani kwa mawazo ghafla, mawazo yote tena si binadamu. Tuko tofauti, lakini kwangu mimi mawazo ya ghafla ndo kama hivyo ninavyokuambia, biashara yangu inaisha hapo hapo.
Na kwa mfano sasa ikatokea labda na wewe, au sio bwana? Ex wako mmekutana tu barabarani, afu at the same time au kwa wakati huo huo mpenzi wako akakatisha sasa, bwana da, afu akakuona. Na yeye pia akikuacha wewe utaona kwamba ni haki amefanya au atakuwa amefanya makosa bila kukuuliza kwanza?
Kwa sisi vijana ndo kama hivyo, kwa sisi wanaume sisi ni kawaida yetu hiyo.
Hebu tulie hapo hapo kwanza. Yaani kwa wanaume kawaida, afu kwa watoto wa kike imekaaje sasa?
Mimi naweza kumwambia huyu ndugu yangu au binamu yangu, niko rafiki yangu wa zamani, niko naongea kwa kuhusu mambo ya maisha, nikamwelekeza hivyo.
Ila muda huo wewe ulimtambulisha kwamba yule ni ex wangu, ukamwonyesha mpaka picha nini.
Namuelekeza kwamba tukumbushane na kusalimiana tu basi, akakupitia akasema kaniita nisalimie ndio tusalimiane basi.
Lakini wewe ukimkuta una story yani ni aondoke tu. Ndio ulivyotuambia hapo awali, au sio?
Kwa hapo ndio hivyo sasa, kwangu mimi nikimkuta ndio hivyo, lakini kwangu mimi akinikuta ndio hivyo, namuelekeza. Akiona fresh bali nipiko kubali namsikiza yeye hapo.
Bwana Juma hapa anatudhihirishia kwamba mkuki kwa nguruwe bwana, lakini kwa binadamu ni mchungu. Yeye akimkuta mpenzi wake yuko na ex wake wanaongozana barabarani, anasema hapo hapo biashara imeisha. Lakini yeye atakapokutwa anataka nafasi ya kujielezea kidogo na kudanganya kama ambavyo ameeleza. Bwana Juma, nashukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko mzima kabisa?
Jambo.
Sauti ndogo, umeachwa nini?
Na mume?
Una mume?
Mm.
Okay, bwana jina lako nani?
Mimi naitwa Zuhura.
Zura.
Mm.
Bwana Zura, tunatamani kutufahamu kutoka kwako kwamba ikitokea sasa huyo mume wako bwana umemuona, au sio, barabarani anaongozana na ex wake na alishakutambulisha kabisa kwamba huyu mimi ni ex wangu, kitu cha kwanza kukujia akilini mwako ni kitu gani?
Masa inachekesha. Kitu cha kwanza kunijia akilini mwangu mimi, sita paniki. Kwanza yani unawaona wanatembea au umewaona wametoka sehemu ama ina namna gani vipi yani labda.
Yaani labda kwa mfano kama hiyo barabara, au sio? Unaona kabisa kwamba wanapita tu. Yaani umeona from nowhere tu wamepita, wanaongozana, au sio? Wanaongozana tu barabarani, hicho tu.
Inategemea kwamba ni walizaa ama bado tu, yani wapo wapo tu au yani hawakuzaa.
Hawakuzaa.
Amna, kwa upande mwingine hutoelewa pale kinachoongeleka ni kitu gani, bali utachukia ndio, ila cha kufanya ni kupunguza presha, kwa sababu pia ukienda pale kwenda kufanya vurugu utajizalilisha wewe mwenyewe. Ehe. Cha kufanya unafanyaje? Unatulia, una relax, unamsubiri mpaka arudi. Kwa mwingine hawezi tu kuangalia, ila kwa binafsi yangu mimi nitamtizama, atarudi, si atarudi, atarudi nyumbani.
Tarudi.
Akisharudi nyumbani nitamuuliza, akinipa maelezo yanayofaa sawa, asiponipa basi ngumi zitakuwepo kwa maelezo atakayonipa.
Hamna ngumi.
Kama ngumi zitakuwepo sawa, lakini sasa yule sitamuweza, bali tu nitapaniki. Ila ndio hivyo tu kwamba maelezo yake atakaponilizisha ndio nitakapo, labda alikuwa anauliza labda kuna sehemu anataka hivi na hivi, labda hivi na hivi na hivi,
Sasa ndo mpaka na ex wake.
na ex wake amna, sio mbaya, haina ubaya kivile, ila japo inauma. Ehe, ndio maana nikakwambiaje maelezo yake ndio atakayoniridhisha mimi, ila unampa onyo, ikitokea tena hapo tutaelewana kusema ukweli. Hapo
Bana, safi sana, umetisha sana. Vipi wewe kwa upande wako, ushawahi kujaribu kukutana na ex wako pasipo mume wako kufahamu?
hapana, na sijawahi kufikiria,
Haijawahi tokea. Unasema hivyo kwa sababu hapa
haijawahi kutokea na sijawahi kufikiria hicho kitu.
Hebu mpe neno moja ex wako yani. Ex wako mpe neno moja kupitia Nigaz TV kipindi Deep of Love.
Ukiona cha nini wenzako wanaona kitamu, yani ukisema cha nini wenzako wanasema tutakipata lini? Ukiniona mchafu mwenzako anaona midhabu. Ndio hivyo. Bwana.
Yaani nguo yako iliyochakaa ndo tambara jipya la deki, au sio?
Ndio.
Bado tunaendelea kusaka yale ambayo yanakatisha kwenye barabara ya mahusiano, hususan kwenye masuala mazima ya wale ma ex. Bwana brother, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawaida.
Fresh.
Kuongeza sauti yako kidogo.
Poa poa.
Jina lako nani?
Naitwa Abdul Aziz Setembo.
Abdul, au sio?
Ndio.
Bwana Abdul, mimi nataka nifahamu kutoka kwako, au sio? Ikitokea umemwona mpenzi wako anaongozana na ex wake barabarani, au sio? Na yule ambaye anaongozana naye ashakutambulisha awali kabisa kwamba huyu mimi ni ex wangu, tumeachana, tushamalizana, au sio? Afu ukamwona anaongozana naye, kitu cha kwanza ambacho wewe kitakujia akilini ni kitu gani?
Mimi nitaumia sana.
Utaumia?
Ndio.
Nafikiri baada ya kuumia kipi ambacho kitafuata, maamuzi au labda busara yote ambayo itafuata baada ya maumivu ambayo utakuwa umeyapata ni ipi?
Mimi nitamuumiza tu mshikaji, sina mengine.
Utamuumiza mshikaji?
Tena sana kabisa.
Yaani kivipi utamuumizaje?
Mimi nitamzingua tu. Yaani mimi nitamtiming kwenye timing zangu, nitamchokoza makusudi ili aingie kwenye 18 zangu, mimi nimuue tu.
Sasa mapenzi.
Blaza, mapenzi yanauma sana kuliko kitu kingine.
Kushinda hata kula.
Yaani blaza, yaani si nikwambie vipi? Yaani mapenzi, yaani blaza changamoto sana.
Sasa hivi una mahusiano?
Na kwa sasa hivi sina mahusiano. Nishaumizwa, ni ndio maana sasa hivi sitaki kabisa wanawake. Sitaki kabisa wanawake.
Sasa hii ni balaa sana. Kitu gani cha mwisho ambacho kilitokea kikakufanya ni mpaka ukaamua kwa mimi mahusiano tena basi yani?
Blaza, siwezi kuelezea. Yaani siwezi kuelezea blaza.
Basi pole mwanangu, pole sana, ila ndo hali za kawaida. Sasa unaelewa mwenyewe.
Kweli kweli kabisa.
Labda mtu ambaye ex wako sasa nataka umtumie ujumbe ex wako yani, umtumie ujumbe kupitia Nigaz TV hapa.
Mimi bado nampenda sana mpaka kesho.
Unampenda ex?
Mpaka kesho.
Wewe hujui kama kumkumbuka ex ni matumizi mabaya ya kumbukumbu?
Ni kweli kabisa, kwa sababu nimetumia gharama nyingi sana kwake yeye. Na nilionyesha upendo wa dhati kwake yeye. Na ndio maana sitoweza kumsahau kwa sababu kanifundisha vitu ambavyo vya umuhimu sana. Na ndio chanzo kikubwa ambacho kinachofanya mimi nimkumbuke sana.
Na ikitokea labda akakwambia bwana mimi nimeridhia kwamba nilikosea lakini natamani bwana turudiane, utakubali?
Yaani brother, nitachinja hata ng'ombe. Nitachinja hata ng'ombe.
Hata ng'ombe yani.
Kweli kabisa.
Utaangusha ng'ombe.
Hujajua gharama nilizotumia. Nimetumia gharama nyingi sana. Kweli kabisa.
Basi poa mwanangu, tunashukuru sana kwa wakati wako. Asante kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nami tangu mwanzo hata wakati huu ambao unatamatisha kipindi hiki cha Deep of Love kwa siku hii ya leo kutokea hapa Nigaz TV. Bana, leo nilikuwa maeneo ya Mabibo na watu wengi sana wamefunguka, wametia komenti zao kwenye lile swali ambalo nilikuwa nalo leo. Swali lilikuwa likisema kwamba je, ikitokea umemwona mpenzi wako anaongozana na ex wake barabarani, ni kitu gani ambacho kitakujia akilini wewe moja kwa moja? Bana, nikwambie tu kwamba yule ambaye anatufanya sisi tunaonekana kwenye screen yako ni mmoja tu, namaanisha Sima Fashion. Hawa Sima Fashion wanapatikana Kigamboni. Kwa wewe ambaye unahitaji jeans kali lakini pia unahitaji jezi, basi waone Sima Fashion, wanapatikana Kigamboni. Lakini pasipo kuwasahau wale wadada ambao wanahitaji kupendezeshwa muonekano wao wa kichwa, nikimaanisha mawigi, lakini pasipo kusahau mitindo mbalimbali na misuko ya aina yote, Sima Fashion wanatoa huduma hiyo. Hawa wanapatikana Kigamboni. Kwa ajili ya kuwapata basi kuna information ambazo zina display hapo chini kwenye screen yako, unaweza ukawatafuta kwa namba hizo. Lakini pia nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Nigaz TV pale mjini YouTube. Utakuwa umetisha sana, utakuwa umeua kinyama, au sio? Mimi naitwa Frederick, lakini pasipo kumsahau aliye nyuma ya kamera ni Director Helmon. Usikose kutufuatilia au usikose kufuatilia vipindi vingine vinavyokujia kutokea hapa Nigaz TV. Asante sana.